Pamoja wagombea wote kwa roho moja kumuunga mkono ndugu yetu Nzilanyingi. Nawaambia hivyo kwa sababu najua kabla ya kipindi hiki makundi yalikuwepo. Sisi makundi yetu tumeyavunja. Sisi kundi letu ni la CCM, ni la wananchi wa Buhongwa na wananchi wa Nyamagana. Lengo letu ni kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Nyamagana. Na naomba niwaeleze, kama mnavyofahamu, mimi nimewahi kuwa mbunge wenu, pamoja na kwamba muda umepita. Nimebahatika kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Hii kazi ninaifahamu, na naomba niwafahamishe, Nzilanyingi haji kubahatisha. Uwezo anao Nzilanyingi, anatosha.
Nikuombe mambo matatu ndugu yangu Nzilanyingi. Kwanza nikuombe unikubalie na wewe miongoni mwa mkazi wa kata hii ya asali na maziwa, na tuko tayari kukutafutia kiwanja ndugu yangu, pacha wangu hapa Buhongwa, ili na wewe wakati tunanufaika na asali na maziwa, na wewe miongoni mwetu. Jamani, tumpe kiwanja hapa mbunge wetu. Lakini lingine, ninajua utaenda Dodoma kutuwakilisha kwenye ngazi ya jimbo. Buhongwa hii imekaa kimkakati, na Buhongwa hii ni kata teule, ndio maana tunasema ni asali na maziwa. Tunatamani Buhongwa yetu ifanye kazi masaa 24. Unaona wananchi wana hamu ya kufanya kazi usiku na mchana. Tunakuomba kitu kimoja, tuna shule zetu nzuri hapo ambazo serikali wametuletea, lakini fensi tuliyoijenga hatujaijenga kiuchumi. Tunatamani tuwe na frame kwenye hizo fensi. Tunafahamu kabisa tukiwa na frame hapo ambacho kibali chake kinatoka TAMISEMI, tutakuwa tunafanya kazi usiku na mchana. Lakini ndugu yangu Nzilanyingi, ukienda kule, kwa nini tunasema tunataka kufanya kazi usiku na mchana? Tunaomba ukatuwekee taa, tunataka tuiwashe Buhongwa ili ndugu zangu hawa wafanye kazi usiku na mchana. Lakini lingine tumeambiwa Mungu akijalia, Mheshimiwa Rais atamwaga bilioni 24 kwa ajili ya soko la kisasa hapa la ghorofa 2 ambalo litaingiza wafanyabiashara 1500. Tunaomba mchakato huo ukienda bungeni, tunakusihi sana ufanyike haraka, kwa sababu wananchi hawa wana hamu na hilo soko.
Kabla ya kuja kwenye mkutano wa hadhara, mgombea wetu anapita kwenye mitaa yote ya kata ya Buhongwa, na leo tumefanya hivyo kuanzia asubuhi saa 3, tumepita kwenye mitaa yote ya Buhongwa na mgombea wetu ameona changamoto zote za kata ya Buhongwa, ili anapokuja kuongea na wananchi wa Buhongwa au anajua anaongea na Buhongwa aina gani, au anajua changamoto za Buhongwa, akiongea Buhongwa iwe kichwani. Hapo vipi? Kwa ndugu wananchi, huyu ni kiongozi anayejituma, ni kiongozi amesema yeye atakuwa kiongozi wa kwenda kwa wananchi, na ameanza kuonyesha mfano huo leo baada ya kuitembelea Buhongwa yote. Hapo vipi? Kwa ndugu wananchi, niwaombe sasa, mimi sina maneno mengi, nataka nimlete kijana wangu, kijana wenu, mtoto wenu, mzalendo wa kweli, aliyezaliwa hapa hapa Mwanza, aliyezaliwa hapa hapa Mwanza katika hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando, akasomea hapa hapa kama watangulizi wangu walivyosema. Lakini baada ya kumaliza masomo yake ya sekondari akabahatika kwenda chuo kikuu. Chuo kikuu kule alipofika akachaguliwa kuwa rais wa UDOM. Pigia neno kuchaguliwa, nitakwambia mwishoni. Pigia mstari neno kuchaguliwa. Lakini baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa UDOM akachaguliwa kuwa rais wa TAHLISO. TAHLISO maana yake ni vyuo vyote, rais wa vyuo vyote Tanzania. Lakini baada ya kumaliza masomo yake chuo kikuu akarudi kwenye mji wake wa Mwanza akachaguliwa kuwa diwani. Nimekwambia pigia neno kuchaguliwa. Baada ya udiwani akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya. Baada ya hapo akachaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Mwanza, na baadaye akachaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya siasa. Nzilanyingi oye! Umepigia neno kuchaguliwa.
Tulikubaliane kwenye kamati ya siasa Ya kwamba kabla sijaianza hii kazi ya kuzungumza na wananchi, nipite mitaa yote 18 inayounda kata ya Buhongwa. Tumeanza asubuhi, tumezungumza na wenzetu wa Nyakagwe, tumezungumza na wenzetu wa Bulale, tumezungumza na wenzetu wa Mwangalanga na tumezungumza na wenzetu wa Buguku, tumezungumza na wenzetu wa Mwashi, na sasa tuko hapa Buhongwa Center kuhitimisha kwenye mkutano wa hadhara ambapo tunazungumza na wakazi wote wa kata ya Buhongwa. Nataka niwaambieni lengo la kupita mtaa kwa mtaa, kule tulikuwa tunapokea kero, tulikuwa tunapokea changamoto za wananchi wa kata ya Buhongwa. Na wapeni taarifa njema ya kwamba nimeziona kwa macho, sijasimuliwa na mtu. Changamoto ya miundombinu ya barabara nimeiona kwa macho. Na katika hili nitumie fursa hii kumpongeza sana kakaangu Injinia Mfinanga, ya kwamba baada ya kuteuliwa na chama tulikubaliana tunakwenda kuifungua Buhongwa mara moja. Tunavyozungumza na ninyi wenzetu wa Bulale na Nyakagwe mtakuwa mashahidi. Tayari greda leo lina siku ya tatu liko kata ya Buhongwa, limeshaanza kuchonga zile barabara. Mpigieni makofi mengi sana Injinia Mfinanga. Na kwa sababu mmetuamini tukiwa na umri mdogo kama vijana, nataka niwaambieni watu wa Buhongwa, ninyi ni watu mnaofanana na sisi, ninyi ni watu mnaofanana na maisha yetu ya chini ya kawaida. Tuahidini kwa kipindi cha miaka 5, uongozi wetu tunatamani tukaache alama ya kudumu, hata tutakapostafu kwa heshima, watu wema wa Buhongwa muweze kutukumbuka. Nataka niwaahidi mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba kwa kipindi cha miaka 5 hii barabara ya kutoka hapa kwenda Nyakagwe mpaka mpaka wetu wa jimbo la Nyamagana, barabara ya kutoka kwenye njia panda ya kuelekea Nyakagwe na kwenda Bulale, tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Ipigieni makofi mengi sana ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hili hatulizungumzi kama utani. Ninavyorudi hapa 2030 kuja kutoa salamu za shukurani, nataka niwahakikishie watu wa Bulale lami itakuwa imefika kwenu, watu wa Nyakagwe kipande chote lami itakuwa imefika kwenu. Lakini kama haitoshi, kwenye upande wa barabara tumezungumza na Injinia Mfinanga, mgombea wa nafasi ya udiwani wa kata ya Buhongwa. Tumekubaliana ndugu zangu wa Buhongwa, tunakwenda kuifungua kata ya Buhongwa kuwa ya kisasa. Tumekubaliana kipande kile cha kutoka Buguku kwenda kuungana na kule sawa kuungana na hii lami ya kwenda Igoma, nacho tunakwenda kukijenga kwa kiwango cha lami. Kipigieni makofi mengi sana Chama cha Mapinduzi. Haya ninayoyazungumza ndugu zangu wa Buhongwa, haya ninayoyasema ndugu zangu wa Buhongwa, sio maneno ninayoyatoa kichwani, yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye!